Viongozi wa kisiasa wa Ukraine na Ethiopia wamefanya mazungumzo kwa njia ya simu kwa mara ya kwanza kabisa. Ujumbe wa Twitter kutoka kwa Rais Volodymyr Zelensky ulisema mazungumzo kati ya Bwana Zelensky na Waziri Mkuu wa Ethiopia Bwana Abiy Ahmed yalifanyika baada ya Urusi kujiondoa katika makubaliano ambayo yaliruhusu usafirishaji wa nafaka wa Ukraine kwa njia salama. Kumekuwa na wasiwasi juu ya athari za uamuzi huu kwa usalama wa chakula katika nchi maskini. Nilimjulisha mpatanishi kwamba Ukraine imesambaza karibu tani 300,000 za chakula kwa Ethiopia chini ya mpango wa nafaka wa Bahari Nyeusi na tani nyingine 90,000 za nafaka chini ya mpango tofauti wa Grain from Ukraine. Rais wa Ukraine alisema katika tweet yake, nilisisitiza kuwa Ukraine bado iko tayari kubaki mdhamini wa chakula na usalama duniani. Tweet ya Bwana Abiy kuhusu simu hiyo ilikuwa ya kifupi zaidi. Aliandika, nimekuwa na mazungumzo kwa njia ya simu na Rais Zelensky leo hii kujadili masuala ya pande mbili na ya kimataifa yenye maslahi ya pamoja na njia za kuleta amani kati ya Ukraine na Urusi. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote na channel zote zilizopo YouTube.